Kama kwa mfano jana tumewaaga wapenzi wa klabu ya Yanga, wapenzi 48 ambao walikuwa wanakwenda kwa basi wanakwenda Pretoria, South Africa kushuhudia mchezo wa marudiano kati ya Mamelodi na Yanga. Na baada ya jambo lile, klabu ya Simba nayo imeleta maombi. Klabu ya Yanga ilileta maombi mapema na tukalifanya kama ambavyo tumelifanya, tulishaliongea jana pale Jangwani, na klabu ya Simba nayo imeleta maombi yake, tunayashughulikia, na naamini wapenzi wa klabu ya Simba pia watapata nafasi ya kwenda kuhudhuria mechi pia kule Egypt. Kwa hivyo ni jambo tu la kiutaratibu kwamba serikali inatakiwa kupewa taarifa klabu inahitaji nini, tuone kama iko ndani ya uwezo wetu kwa wakati huo na tunayafanya. Kwa hiyo kama ambavyo tulifanya kwa klabu ya Yanga, maombi ya klabu ya Simba tumeyapokea pia na tunayafanyia kazi. Pengine watapewa utaratibu na klabu zao. Kama ambavyo unafahamu mpira una fitna nyingi, ni kweli nakubaliana na wewe, lakini na wasiwasi tabia hizi hasa ziko kwa upande wa Uarabuni hivi ndo kuna tabu kidogo. South Africa sidhani. Mamelodi sio timu, sio Simba ama Yanga kwa South Africa. Kwa hivyo sitegemei kwamba tutapata kashikashi pale, lakini ninachoweza kusema ni kwamba balozi zetu zilizoko katika nchi zote mbili hizo zinafanya kazi kwa karibu kabisa na timu zetu hizi kuhakikisha kwamba hakuna mkwamo wowote. Serikali iko, jicho liko macho, masikio yako wazi kuhakikisha kwamba hakuna linaloharibika kwenye kuendea michezo hii miwili ya marudiano.